Katika kuhakikisha afya ya mama na mtoto inazidi kulindwa, tayari serikali imesogeza huduma za upasuaji kwenye hospitali ya wilaya ya Itilima ambapo awali kina mama wajawazito ambao walitakiwa kufanyiwa upasuaji walilazimika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 30 kufuata huduma hiyo kwenye hospitali ya halmashauri ya mji wa Bariadi maarufu kwa jina la Somanda. Dkt. Emmanuel Costantine ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Itilima amesema huduma za upasuaji hospitalini hapo zilianza Februari 2023 na hadi kufikia Septemba 26, 2023 wamefanya upasuaji kwa watu 104 wakiwemo wajawazito 68 kwa kipindi hicho.
Wamama 70 mpaka 80 wanajifungua kwa mwezi, lakini kati yao wamama 10 mpaka 15 kwa mwezi wanapata huduma za upasuaji. Ukilinganisha na hapo awali, iliwalazimu kwenda kituo cha afya cha Ikindilo au kwenda kituo cha afya cha Nkoma au wakati mwingine kupeleka hospitali ya mji wa Bariadi Somanda.
Katika hatua nyingine, Dkt. Emmanuel amesema pia wanatoa huduma za watoto wachanga ambao wamezaliwa na matatizo mbalimbali ikiwemo uzito pungufu na wale waliozaliwa kabla ya muda.
Wakiwemo watoto wanaopata homa, lakini wakiwemo watoto wanaozaliwa njiti, watoto wanaozaliwa na uzito pungufu, wote pia wanapatiwa huduma katika haya majengo ambayo yamejengwa kwenye hospitali. Watoto wanapata changamoto kwenye zahanati mbalimbali, wanaletwa kwenye hospitali ya wilaya. Wengine wanapata changamoto wakiwa wamejifungua nyumbani, wanaletwa kwenye hospitali ya wilaya na wanapata huduma.
Nao baadhi ya wananchi wameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kusogeza huduma hiyo ya upasuaji karibu.
Ukiondoka hapa ukienda Bariadi mpaka utoe nauli. Saa hizi hatutoi nauli, hatuhangaiki. Siku zile za zamani walikuwa na wanateseka watu, angepelekwa kama hana pikipiki kwa baskeli, kama hana baskeli, yaani hata tu ile tela ya ng'ombe wanapelekagwa huko. Saa hizi tunafurahi sana kwa kuletewa maambulensi.
Wakina mama walikuwa wanapata changamoto kubwa, tu wanapata utungu, alafu usafiri shida, tafute usafiri mwingine wa baiskeli, pikipiki, changamoto mpaka afike kilomita karibia 70, 60.
Mimi baada ya kumleta mke wangu hapa akiwa mgonjwa, jinsi alivyokuwa amehudumiwa kiufasaha na kiumakini, ubora wa majengo na usafi ambao uko mazingira haya, pamoja na vifaa ambavyo viko hapa na vya thamani ambavyo vimeweza kumpatia uhakiki wa kila ambacho tulichokuwa akipima mke wangu.
Zaidi ya shilingi bilioni 3.49 zimetumika kwenye uwekezaji wa majengo ambapo takriban majengo 16 yamejengwa hospitalini hapo na tayari yameanza kutumika likiwemo jengo la mama na mtoto, na zaidi ya shilingi bilioni 1.141 zimetumika kwa ajili ya vifaa tiba hospitalini hapo. Kutoka Itilima, mimi ni Anita Balingilaki.